Ukiniona unauliza kwamba furaha naipata wapi? Mimi mwenyewe sijui na mimi furaha naipata wapi, lakini kitu kingine najua ni kwamba mimi mwenyewe sina mdosi mwenye ananipa mawazo katika hii dunia. Mimi mwenyewe najiagilia kazi yangu ni mimi mwenyewe naamua leo nitafanyaje, leo nitapita hivi, leo nitapita hivi. Lakini mara zingine wabosi wana tucontrol yani, wanatoka kwa kazi yao tunawafanyia, tunawaambia mfanye hivi, mfanye hivi, wakaingiana kwa venye tutaenda, venye tutaongea, venye tutakula. Tena wataongelea kuhusu venye unakaa vibaya, mi nakulipa, unafaa ukae vizuri, ukae smart ya. Lakini kama mimi mwenyewe kazi yangu nafanya, mimi mwenyewe nimeajiriwa, nafanya chochote nataka. Ndio maana unaniona na furaha, nacheka, mtu akiniona kwa mbali anasema ule mwanaume kweli niko sawa. Siwezi konda, mimi nitakondaje wakati mimi mwenyewe chochote nataka nakikula, chochote nataka nakifanya. Nikiamua leo sina nguvu, nitakaa nyumbani nipumzike. Lakini wewe kila siku mwezi unaisha, mwingine unaingia, unaenda kazini, bosi anakuambia njoo leo, mpaka umuombe ruhusu uende kwa nini, kwa shauri, kwa vitu vyako yani. Lakini mimi bro, ndio kitu muhimu bro. Kama wewe ni mwanaume, tafuta namna chochote tutafanya, lakini umejiagilia, au ni kuzungusha au ni nini, lakini umekuwa umejiagilia bro, tutakuita mwanaume wewe mwenyewe. Sababu ukipata msichana utajua namna ya kusave. Utasema mimi leo nitaenda pale, leo nitafanya hivi, au utakataa wewe mwenyewe, lakini sio kwamba boss amekataa, sio kwamba nini. Bro, angalia hapo mkono mwingine, angalia ni kwa nini.